Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia ambaye umepata nafasi tena ya kuungana pamoja na mimi hapa madhabahuni kwa ajili ya kuendelea kula chakula cha kiroho ili tuzidi kuimarika zaidi na kumfahamu Mungu wetu ambaye tunaendelea kumtumikia siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo kuu la madhabahuni ama uwepo wetu hapa madhabahuni ni kuendelea kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, maana pekee ndiye anayetusaidia kufanya kila kitu cha kiroho. Kwa akili zetu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Liko neno ambalo Roho Mtakatifu ameliachilia na ni vyema tushirikishane hapa madhabahuni. Na unafahamu tupo kwenye msimu ama naweza nikasema ni kipindi ambacho tunajifunza kuhusiana na swala la hatma zetu ama makusudi katika maisha yetu, ama Kiingereza tunaweza tukasema purpose kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi lako ni nini? Kwa nini upo duniani? You need to know your why. Yani, kwa nini upo? Kwa nini una exist mpaka sasa hivi? Unafanya nini duniani? Unanielewa? Kwa nini wewe ni mzima mpaka sasa hivi, labda wengine hawapo na vitu kama hivyo. Unachokifanya ni sahihi, Mungu ameruhusu ukifanye. Cycle ulionayo, watu ulionao ni sahihi, Mungu ameruhusu uwe nao. Mambo ni mengi ambayo ni lazima tuyajue kwenye huu mchakato wa kuenda kwenye hatma za maisha yetu, ama kwenda kwenye makusudi, ama kuyajua na kuyatambua makusudi ama kusudi la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni neema ya kipekee sana, na kati ya mafundisho ambayo yanaweza yakabadilisha kabisa maisha yako, na yatabadilisha maisha yako kwa aina mbili tofauti. Aina ya kwanza, utamjua Mungu wako vizuri na utakuwa na utaratibu wa kumwabudu, utakuwa na utaratibu wa kumheshimu na kufuata maagizo pamoja na maelekezo yake. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ama jambo la pili ni kuliishi kusudi lako. Ndani yake kunakuwa kuna baraka. Kwa hiyo kitu cha kwanza, unamjua Mungu wako vizuri. Kitu cha pili, unafanikiwa kama Biblia ilivyosema kwamba hapa duniani tutafanikiwa mara 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kisha uzima wa milele. So maana yake halisi ni kwamba unapolijua kusudi lako, you will never struggle. Hautakuwa na mahangaiko kwenye maisha yako. Nilizungumza awali, nilizungumza baadhi ya vipengele. Nikasema si kila mtu ama si kila bosi anaweza akawa bosi wako. Si kila nafasi ya kazi inayotangazwa inafaa kuwa nafasi yako ama ni lazima uapply. Si kila kitu hata kama kina mpenyo fulani basi ni cha kwako. Kwa sababu sehemu zingine unaweza ukaingia ukaenda kujifungia huko na ukajikuta unakwama, unashindwa kutoka na matatizo yanakupatia huko na huenda tukakupoteza huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walijaribu kuingia baadhi ya maeneo wakidhani ni ya kwao, labda kwa sababu ya vitu walivyosomea, kwa sababu ya experience walizonazo, labda kwa sababu ya professional walionayo, unanielewa vizuri. Wakahisi hapa pananifaa, ngoja ni apply, ngoja niingie, ngoja niombe hii kazi, kwa sababu nina hii hela, ngoja nifanye hii biashara, kwa sababu mimi ni kijana, mimi nina muonekano mzuri, ngoja niingie kwenye haya mahusiano, ngoja nimkamate huyu binti, ngoja niingie kwa huyu kijana. Yani tumekuwa tunajaribu kujifit in sehemu ambazo tunahisi kwa akili zetu tunafaa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe ni sehemu ambazo wakati mwingine adui ametengeneza kama mtego. Unafahamu ule urimbo anaita kile kitu ambacho huwa kinanasa ndege vijijini, wanatega ndege. Adui amekuwa akifanya hivyo pia. Anatega sana hivyo vitu kwenye maeneo mbalimbali, kwenye kazi, kwenye biashara, anatega kwa watu, kwenye mahusiano, anatega maeneo mbalimbali. Na amekuwa akiwapata watu wengi sana. Wengi tumejikuta tunakwama hapo. Kwa nini? Kwa sababu tunatumia akili zetu tukidhani ama tukifikiri kwamba tuna fit kwenye hilo eneo. Sio kila sehemu ambayo wewe una fit basi you belong there. Oh, Mungu akusaidie uelewe hii sentensi. Sio kila sehemu ambayo unahisi una fit in, unafanya kazi vizuri, wewe ni mchapakazi vizuri, means that you belong. Yani kumaanisha kwamba eti wewe ndo wa pale, yani wewe umeumbiwa pale. Hapana, hapana, hapana. Sometimes macho yetu yanadanganya. Sasa nataka nikufundishe kitu cha kipekee sana. Hiki kitu kitakusaidia. Hili ni moja kati ya somo kubwa na namshukuru Roho Mtakatifu kwa sababu amenipa upendeleo hapa madhabahuni kwa kunipa pointi nyingi sana na kulitanua hili somo likawa kubwa sana. Nadhani ni kwa ajili yako unayenisikiliza sasa hivi, wala si kwa ajili ya watu wengi sana. Huenda ni kwa ajili yako ili uchukue hatua, labda upate uelewa mpana. Na ndio maana hili somo nililiandaa kwa kiasi fulani, lakini kwa kadiri ambavyo nimekuwa nikiandaa najikuta Roho Mtakatifu ananisemesha vitu vingi sana. Sasa itabidi nipite navyo, wala siwezi nikawa na kiburi cha kufupisha hili jambo. Itabidi nihakikishe natembea navyo vyote. Ikimpendeza Mungu tutakamilisha, yani tutapambana ndani ya mwezi huu tuweze kuelewa vitu vingi sana. Lakini pia kuna kitabu ambacho nitakuja kukitambulisha kwako kinahusiana na swala zima la kusudi. Kitabu kinaitwa Sasa Ninaanza Kuishi, kwa sababu unapolijua kusudi lako, haijalishi umeishi miaka 25, miaka 30, miaka 40, Bila kulijua kusudi lako. Unapolijua kusudi lako ndo unaanza kuishi. Kuna swali moja watu wengi wamekuwa wakijiuliza, sasa vipi kuhusiana na swala la kusudi na umri? Mtu anasema mimi sasa ni mzee, kuna umuhimu gani wa kulijua kusudi langu sasa hivi? Nikusaidie hiki kitu, halafu tuingie kwenye somo letu la leo. Kusudi huwa halina mpango wowote ule na namba zako ambazo zinasomeka kama miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi halihusiani kabisa na miaka yako. Kama labda ni kipaji, ni kitu kingine, maybe kinaweza kikahusiana, lakini kama ni kusudi kama kusudi, haliwezi likahusiana na umri wako. Haijalishi wewe ni kijana mdogo, haijalishi wewe ni kijana wa kati, haijalishi wewe ni baba, ni mama, haijalishi wewe ni bibi, ni babu, na umri gani, kusudi lina uwezo wa kufunction katika umri wa aina yoyote, kwenye mazingira yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Sasa kati ya vitu ambavyo nitakufundisha ni pamoja na tutatazama kwa undani sana kuhusiana na chanzo cha kuumbwa kwetu kwenye kitabu cha Mwanzo. Sisi tuliumbwaje? Kitu gani kiliwekwa ndani yetu ili tuwe vile ambavyo Mungu anataka tuwe, na kitu gani kimekuja kuharibu kile ambacho kimewekwa ndani yetu mpaka sasa hivi watu wanahangaika, hawajui makusudi yao. Tatizo ni nini? Tutapita hapo, lakini tutakuja kuzungumzia swala zima la zawadi, gift, zawadi. Sio kila zawadi unatakiwa uipokee, na zawadi nyingi sana ambazo zimekuja kama zawadi zimepoteza na kuangamiza na kuua makusudi ya watu wengi sana. Nisikilize vizuri. Tutazungumzia swala zima la watoto, namna ambavyo wamekuwa wakipambaniwa na adui. Mwanzoni wakati natoa introduction nilieleza kwa ufupi vile mtoto anakuja amefunga mkono, amekunja ngumi, halafu kuna mtu anaweza akaja akaanza kufuta, analazimisha kufungua vile vidole na kufuta mkono wake, kumbe kuna kitu anachukua, kuna kitu anachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutazingatia pia hilo na namna ya kuwaombea watoto wetu. Hakikisha tunaendelea kuwa pamoja. Tutazungumzia swala zima la kutokuwa connected na mtu yoyote. Yaani si kila mtu unayemuona ni wa kufaa kuendelea naye kwenye maisha yako. Yaani kuna watu wanatakiwa wabaki mbali. Haimaanishi unawachukia, lakini wasikukaribie, wasiwe karibu na wewe. Kuna effect mbaya inaweza ikatokea hapo, kuna tatizo linaweza likatokea. Kwa hiyo wabaki kule. Kwa hiyo si kila mtu anatakiwa aendelee na safari ya maisha yako. Kuna watu ni lazima tu waambie asante kwa kushiriki, wabaki pembeni, si kwa ugomvi na wala si kwa ubaya, lakini wanabaki pembeni, halafu wewe unaendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinacho determine, asante Roho Mtakatifu, kinachokusaidia, kinachokupa nguvu ya wewe kuendelea mbele ni kusudi ulilolibeba. Na si kwamba wewe ndo unawakataa watu, ama si kwamba wewe ndo unayakataa mazingira, no. Kinachofanya wewe uachane na hao watu ni lile kusudi ambalo umelibeba ndani yako. Come on. Kuna mtu ananielewa? Kinachomfanya mama mjamzito awe mwangalifu kwenye chakula chake, awe mwangalifu kwenye mazoezi, awe mwangalifu kwenye shughuli anazozifanya za kila siku, si yeye. Kinachomfanya awe mwangalifu ni kile kiumbe ambacho amekibeba ndani. Hiko ndo kinachozingatiwa sana. Kwa hiyo hata wewe ulichokibeba ndani yako ambalo ni kusudi ndo linafanya huyu uendelee, umshike mkono, muendelee na safari, huyu useme asante, huyu hapana, mazingira haya hapana, kazi hii hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kusudi lako ndo linachagua na kuamua ni nani wa kuendelea naye na ni kazi gani ya kufanya na ni watu gani sahihi ambao unapaswa kutembea nao. Ni kitu ambacho tutakizungumza. Don't be connected with anybody. Si kila mtu anafaa kuwa mbele yako, si kila mtu anafaa kuwa kwenye safari ya maisha yako. Lakini pia kitu kingine ambacho tutakizungumza na ni kikubwa sana, usijiunganishe na madhabahu za aina yoyote bila kujua msingi wake. Nikusaidie hiki kitu. Hata kama kuna madhabahu ambazo zinataja jina la Mungu, lakini si madhabahu zote ni sahihi. Na ndio maana ukisoma vizuri Biblia yako, kuna watu watakuja kujitetea mwishoni, wanasema sisi tulitoa pepo kwa jina lako, sisi tulifanya hiki kwa jina lako. Lakini Yesu atawaambia siwajui, tokeni, siwajui, tokeni, siwajui kabisa. Lakini walitumia jina la Yesu. Maana yake halisi ni kwamba si kila anayetamka, si kila anayetamka. What we looking for, kitu pekee ambacho tunakiangalia kwenye nguvu ya madhabahu ni matokeo. Ni namna gani, si tu watu kubarikiwa. Baraka zinapatikana kwa njia nyingi sana. Nisikilize nikusaidie hiki kitu. Baraka zinapatikana kwa njia nyingi sana, lakini kuna kitu ambacho nataka nikusaidie. Matokeo ya ukuaji wa watu kiroho. Hiyo ndo pointi ya msingi sana ambayo madhabahu inatakiwa izingatie. Madhabahu haibariki peke yake. Yaani baraka kwenye madhabahu ni kitu kidogo sana. Yaani baraka ni kitu kidogo sana kwenye madhabahu. Unabarikiwa ndani ya dakika 0. Lakini kazi kubwa ya madhabahu ni kuhakikisha inatengeneza na kuweka ni impartation, yani kuattach kile kitu ambacho kimebebwa kwenye madhabahu kiingie ndani yako. Na ndio maana ukitembea kwenye madhabahu mbaya, kuna ubaya ambao utaubeba ndani yako. Ukitembea kwenye madhabahu za kipepo, madhabahu za giza, lazima kuna kitu ambacho kitaingia ndani yako ambacho ni cha uharibifu. Nisikilize vizuri. Madhabahu ya Mungu inafahamika, si tu kubariki, kwa sababu hata madhabahu ya giza ina uwezo wa kubariki.
Japo ni fake, lakini ina uwezo wa kubariki. Baraka japo zitapotea, zitakupa masharti, hautalala hivi, hautatembea na hiki, mwisho wake ni majuto, utatoa ndugu, utatoa huyu afe kwa ajili ya sacrifice, lakini zote zinabariki. Lakini utofauti unakuja wapi? Ni ile impartation ya kiroho ambayo inakusaidia we kukua katika kumjua Mungu. Natamani tuje tufike kwenye hili eneo la madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si kila sehemu unataka uingie tu. Mtu anaona madhabahu Facebook anajiconnect haraka kabisa, anaanza kutuma sadaka, anaanza kutuma mahitaji yake. Mtu anaona madhabahu sijui wapi, chap chap anaanza kufanya. No, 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 no. Listen to me very careful. Unaweza ukajifungia kwenye sehemu ambayo itakuja kukuia vigumu sana kutoka. Itatumika kazi kubwa sana wewe kutoka. Na Mungu wa mbinguni akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Pima, neno la Mungu linasema pima, pima, pima kwa roho, mtawatambua. Biblia iko wazi kabisa, inaeleza haya mambo. Tufike mahali tuwe makini. Zingatia sana madhabahu, kuwa makini. Zingatia sana madhabahu ambayo inakusaidia kumtambulisha Mungu, kutambulisha uwezo wa Yesu. Na madhabahu iwe inatambua kazi ya Yesu hapa duniani, na madhabahu pia iwe inatambua kazi ya Roho Mtakatifu, especially katika kipindi hiki. Maana Yesu alipaa akasema nitawaachia msaidizi. Sasa kuna madhabahu zingine hazimtambui Roho Mtakatifu, hiyo ni fake straight kabisa. Kuna madhabahu zingine hazitambui kuhusiana na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Huo ni uongo kabisa. Hauna sababu ya kuendelea na hayo mazingira. Hili pia tutalizungumza kwa undani kabisa. Kitu kingine ambacho nataka nikusaidie, epuka sana uchungu ndani yako. Uchungu huangamiza na kuondoa na kudidimiza, ama naweza nikasema kuua hatma ya maisha yako, ama destiny, ama purpose kwenye maisha yako. Watu wengi wana uchungu kwa vitu walivyotendewa, kwa maisha walioyapitia. Wanajikuta taratibu, badala wazingatie kwenye kile ambacho Mungu ameweka ndani yao, wanajikuta kila siku wao ni maumivu, kila siku wao ni maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wamebadilishiwa hatima za maisha yao. Baadaye nitakuja nitakupa ushuhuda. Namshukuru Mungu, kuna ndugu mmoja tunashiriki naye hapa madhabahuni, alinishirikisha ushuhuda wake. Ulikuwa ni mrefu sana, na nikamuomba ruhusa niwashirikishe na waumini wengine hapa madhabahuni, akaniruhusu. Sasa nitakushirikisha pia namna ambavyo alibadilishiwa identity yake. Identity ni utambulisho. Utambulisho kivipi? Kati ya vitu ambavyo vinabeba utambulisho kwenye maisha yako ni pamoja na jina. Jina ni kitu kikubwa sana. Na ndio maana leo hii tukisema Yesu straight watu wanajua kitu gani tunamaanisha, nani tunamaanisha. Tukisema Mungu straight, nani? Tukisema Innocent anafahamika ni nani? Yani ni utambulisho, identity. Jina limebeba. Kuna mtu alibadilishiwa jina akiwa mtoto. Aliitwa hivi lakini jina lingine akaja akapewa hivi na akaanza kuota. Sasa huu ushuhuda nitakuja nitakupa ni ushuhuda mrefu sana, lakini ni kitu ambacho pia kimekuwa kikiathiri pakubwa sana, pakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Somo hili ni pana. Sasa leo nilikusudia kabisa kabisa, naona sasa muda umenikata mkono na huwa sipendi sana tutumie muda mrefu hapa mtandaoni. Muda umenikata mkono, lakini nilikuwa nataka nije nikupe connection kuhusiana na swala zima la sadaka ilivyokuwa connected na kusudi lako. Sadaka ilivyo connected na kusudi lako. Na hata ukipata nafasi ya kusoma kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa kwanza pale mpaka wa 6 na kuendelea, utaona ile sadaka ya Ibrahim ambayo aliitoa baada ya kutoa sadaka kwa wale watu wawili ambao walikuja kumtembelea kama wageni. Baada tu ya kutoa sadaka, kuna kitu ambacho wale wageni walikitamka. Lakini mwanzoni kabla ya sadaka ya chakula ambao walipewa hawakutamka kitu. Lakini walivyomaliza wakataka kuondoka, wakatamka kitu. Wakatamka kitu. Sasa iko kitu ndo kitatamkwa kuhusiana na kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili nitakuja kukufundisha swala zima la sadaka inavyounganishwa na kusudi lako hapa duniani. Nadhani itabidi iwe somo linalofuata. Ilikuwa tufundishe leo, lakini according to time please naomba tulisogeze sasa. Tutafundisha kwenye hatua inayofuata. Na nitakuonyesha kazi 5 za sadaka ambazo zitasapoti wewe kulijua na kuliishi kusudi lako. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akutunze kwa ajili ya utukufu wake. Shalom.
Mungu yupo, Mungu yupo, tumwombe atatuokoa. Mungu yupo, Mungu yupo, kwake yeye yote yawezekana.